Lakini anza na ndoo moja. Chukua ndoo yako, weka maji. Ukishaweka maji katika ile ndoo yako, chukua marashilozi, weka katika ndoo yako nusu, alafu nusu mnyweshe mgonjwa wako. Ukishamnywesha mgonjwa wako, njia nyepesi ya kwanza, yule mgonjwa mshike kichwa, alafu mwambie tu maneno ya Kiswahili, mtaje jina. Mfano kama mgonjwa wako labda anaitwa Juma au anaitwa Athmani au Mariamu, kwanza unamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, nimemweka hapa mja wako fulani binti fulani au fulani ibni fulani, amepatwa na maradhi ya kishetani, kama ulivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba kuna majini Waislamu na majini wasiokuwa Waislamu, yani majini wanaomwasi Mwenyezi Mungu, au ni majini wa kishetani. Namfanyia aya hii ili kumuunguza kama ulivyoahidi kwamba utawaunguza majini katika moto uliokuwa mkali sana. Namuunguza jini huyu kwa kupitia aya hii ambayo nitakayoisoma hapa. Aya yoyote utakayoleta itakuwa ni mujarabu. Yaani ukisema tu maneno hayo, aya yoyote ile utakayoisoma itakuwa ni yenye kuleta majibu. Sasa wewe, mimi nikupe njia fupi. Tumia surati Nas. Tumia surati Nas kwa mgonjwa wako. Tumia surati Nas, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Msomee hiyo. Lakini kwenye kusoma usisome kama unatoa mawaidha, au kwenye kusoma usisome kama unafundisha darasa, au kama uko madrasa ambaye unamfundisha mtu. Msomee mgonjwa wako kwa spidi, yaani msomee kwa spidi kiasi kwamba asipate pumzi yule jini ambaye anamtawala mwanadamu asipate pumzi.